Mtasortiwa mambo yenyu. Lakini gavana akitoka kwa social media anaenda anaambia watu, huyu kijana mimi simjui, in fact huyu msichana ni tajiri zaidi. So mimi ananiweka nikae a nobody. Na mimi nakubali Mwakideu, mimi si ni msanii mdogo. Mimi kwani kuna watu wananijua Kenya? Mimi sio mtu.
Unajulikana, bro.
Mimi kwa uso wa gavana mimi sio mtu.
Kioko, Niliona maandamano Machakos mzima bwana.
No. No, kwa gavana, kwa uso wa
Machakos mzima, even Machakos town kulikuwa na maandamano. Wewe umesababisha maandamano Machakos bro.
Sijakataa, lakini kwa uso wa gavana mimi ni mtu bure.
Ah, bro.
Mimi sina dhamani kwake, ndio maana
Unatembelewa paka na kiongozi wake.
Lakini kwa macho ya gavana mimi ni mtu bure. Unaona, mimi sifai, mimi hata sifai hata kumkaribia niongee na yeye. Mimi ni mtu mdogo kwa macho yake. Ndio maana unasikia anaambia watu huyu msichana ndio ako na pesa, huyu kijana ana pesa. Na Mwakideu, acha nikwambie. Mimi hata nikiwa pale hospitalini nikiangalia hata wakati gavana anaongea na chuki, anaongea na hasira, anasema anijui, anasema anajua tu msichana tajiri.
Anaweza kuniharibia jina mimi. No, tukutane kwa ground bwana. Acheni kuogopa mama.
Nasikia kumwambia, haya sio mambo It's not the first time people are despising me.
You think you can fall for me? Tukutane. Wewe Makau, wewe Waita, wewe Caleb, wewe Kawaya na wale wengine wote.
Mimi nimeiona kutoka kitambo hata kwa familia yetu. Mimi mahali nimetoka Mwakideu ni mbali. Mimi nimekuwa nikikua nimeona mpaka wazazi wangu wanafanyiwa kitu ambayo gavana anataka kunifanyia, kunionyesha mimi ni bure.
Bring it on. Tukutane kwa ground.
Mimi nimekuwa mahali familia yangu, hata wazazi wangu waezi ongea kwa family meeting.
Wazazi wako?
Wazazi wangu kwa familia waezi hata, huwezi peana hata.
Hawezi kutoa hata maoni.
Kwa nini hamna kitu? Mimi kwa familia yetu, mimi nilikuwa nikiwa mdogo, nilikuwa namuona hata mama yangu mimi mwenyewe. Wakati familia iko na meeting, ile meeting hata si serious. Ile kama familia wamekuja Disemba wapange vitu. Mama yangu hawezi husishwa. Mama yangu alikuwa ni mtu wa kupikia watu. Kupika watu, kupika, akimaliza kuserve watu chakula familia, yeye anaenda anajifungia jikoni. Sababu kwani yeye ni mtu? Yeye hana kitu.
Hana uwezo.
Hana uwezo. Mimi nilikuwa naiona nikiwa mdogo.
Inafanyikaga kwa meetings mingi za family.
Yes, mimi
kuna tu wale wanakaa tu kando. Kazi yao ni kutumwa dukani, kuwasha jiko, kutafuta kuni, kuchota maji.
Mama yangu Mama yangu hiyo ndio ilikuwa kazi yake.
Alikuwa yeye ndio huyu.
Nikiwa mdogo namwangalia mama yangu, kazi yake ni kuserve. Akimaliza kuserve anaenda anajifungia jikoni, familia imalize kuongea, yeye akuja atoe vyombo apeleke. Opinion yake haimati, yeye ni nani? Lakini Mwakideu nikwambie leo hii, tukienda any family meeting, ule mama hata katai kuongea, watu wanamlazimu aongee. Mimi nimemheshimisha. Na ndio maana nasema leo hii hata gavana akisema anijui, Kioko sio kitu.
My brother.
Leo hata gavana anitaji kwa jina, ananitanga huyo mwingine. Na kitu hajui. Huyo mwingine ndio sababu maofisa wake wa Kanjo wamevaa nguo safi na nguo mzuri ambayo imeshonwa. Huyo mwingine ndiye amesababisha. Huyo mwingine ndiye ametoa fedha nguo zake zishonwe, maafisa wake wavae vizuri. Lakini leo ananiita huyo mwingine, hata hawezi niita jina. Lakini Mwakideu, mimi nikwambie hapa, sijui leo ni tarehe ngapi. Anaweza kataa kuniita kwa jina leo, lakini ipo siku. Ipo siku atasema SAMMY KIOKO. Itamlazimu. Ipo siku.
SAMMY KIOKO.
Ipo siku.